Sogea kuku kama unapenda kuku, ukitaka kumdaka lazima mkuku mkuku, unamkanga ama unataka supu wa kuchoma kitu cha chupu chupu, ni dawa ya sikio, mafuta ya kuku, gali na utumbo wa kwio, ngare naro tupu.
Okay. E bana, mambo vipi? Hii ni Aje Media na mimi ni Real Jizo. Leo tumetokea pande fulani za Uswahilini na Uswahilini tumekuja kuwatokea Waladi Family. Waladi Family ni moja kati ya makundi yanayofanya vizuri sana sasa hivi kwenye game la Arusha. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea, kupiga nao story tuweze kujua hasa Waladi Family ni kina nani na wanafanya nini kwenye game ya Arusha. Hivyo tu. Karibu.
Kundi la Waladi Family limeanzishwa mnamo mwaka 2002 na malengo ya kundi la Waladi Family ilikuwa ni kuelimisha jamii, kupeleka ujumbe wetu kwa watu wengi kwa kupitia mziki, kuielimisha Tanzania na kizazi kizima kwa ujumla, kwa sababu sisi ni wanamuziki, tunajua sanaa yetu inaweza ikafika kwa watu wengi na ikafikisha ujumbe kiurahisi kwenye vichwa vya watu wengi. Mazumuni ya kuanzishwa kwa Waladi Family ni kuelimisha jamii na kufikisha ujumbe wa aina tofauti tofauti na kuiburudisha jamii kwa ujumla. Ni kuelimisha pamoja na kuiburudisha pamoja na kuiburudisha jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla. Ndo malengo ya kundi la Waladi Family, kwa sababu si ni watu wa muziki. Jina la Waladi Family ni jina lililotoholewa kutokana na maneno ya Kiarabu. Yaani Waladi Family ni jina ambalo limetokana na maneno ya Kiarabu. Maana ya Waladi Family, maana halisi ya Waladi Family, maana yake ni wanaume. Yaani waladi maana yake ni wanaume kwa Kiarabu, wanaume. Yaani kwa sisi ni familia yetu, sisi ni ya kiume, si ndio? Na kama inavyoeleweka kwenye jamii, palipokuwa na mwanaume hapakosi mwanamke nyuma. Tuna wanawake, tuna wadogo zetu ambao tutawapandisha, wanafanya na wao mziki, wako wengi sana. Ila maana Waladi Family, maana halisi ni wanaume. Historia zetu sisi wote ni kama zinafanana. Zinafanana. Kwa mfano kama mimi na Mr. G alongside tulianza muziki pamoja, maana ili kundi tumelirisi kwa mabraza Ajube King, Simba Kunyata ndo waasisi halisi wa Waladi Family. Kwa hiyo kutokana na waliotufundisha na sisi tunafuata nyayo zao. Umeona? Yes. Kwa hiyo sasa yale tulio yarisi kwa mabraza tunayafanyia kazi kwa sasa. Na waliotupa sisi nguvu, cha kwanza kabisa kabla sijaanza, yani unajua tasnia na mambo mengi, naomba kwanza nimpe heshima Dr. Louis wa Nosi Block Record. Nosi Block Record ni brother ambaye kiukweli hatuwezi kusema, mengine ni ya moyoni au uongo, Mungu tu ndo anajua. Ila brother Louis ametupa support kubwa. Yani support kubwa sana. Na tunamshukuru pia brother Godrich wa Sua. Brother Godrich naye ametupa support kubwa sana kwenye mziki wetu. Na pia tunamshukuru Fekeche. Fekeche Beat. Fekeche na yeye kuna support, yani hatuwezi kusema zaidi. Hao ndo watu ambao hata kidogo wanatupa nguvu, na mabraza wengine wako wengi wengi na wengi. Hatuwezi kuwataja wote tukamaliza kwa sasa. Unajua mtindo wa Waladi Family tunaotumia sisi, tunatumia mtindo wetu wa old school. Old school. Na sisi tuna msemo wetu mmoja unasema zitufate sio tufate nyayo. Hatutaki kufata nyayo ya mtu mwingine yoyote. Hatutaki kuiga mziki wa zamani uliofanywa. Sisi tunafanya kwa akili yetu na kwa ubunifu wetu. Yaani tumejitoa kwa kutumia uwezo wetu kuleta kitu kipya ambacho watu hawajawahi kukisikia kwa njia ya kupitia old school. Yaani hiyo old school sisi, yani ule mziki wa zamani, ile hip hop ya zamani tunataka tuirudishe kwa sisi kama sisi, kwa kutumia fikra zetu za kisasa na uwezo Mungu aliotupa. Kwa hiyo tunataka tulete kitu cha zamani, tunataka tukifanye kuwa kipya katika uzamani wake huo huo, na tuna uhakika tutafanikiwa. Unajua sisi Waladi Family, ukweli, yani ule ukweli wa Mungu kutoka moyoni, kila mmoja katika kundi la Waladi Family ni mwandishi. Ni mwandishi mzuri. Kwa mfano mimi nimeshawahi kurekodi ngoma niliyoandikiwa na Dogo Aji. Nimeshawahi kurekodi ngoma niliyoandikiwa na Rami Rhymes. Nimeshawahi kufanya kitu kama hicho. Na Dogo Aji ameshawahi kurekodi ngoma niliyomwandikia mimi. Na Rami Rhymes naye ameshawahi kurekodi ngoma niliyomwandikia mimi. Kwa sisi wote tunaandikiana, sisi tuna umoja, ni kama nyuki. Japo kila mmoja ana majukumu yake zaidi, yani yale ya ndani, lakini katika swala la uandishi sisi ni kama nyuki mzee. Kila mmoja yani kila mmoja ana uwezo wa kuandika. Kuhusu changamoto tunazokutana nazo, Kwenye mazingira yetu ya sanaa, changamoto ya kwanza tunayokutana nayo ni kama vile kukosa support management. Maana unakuta tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya, vile vitu vinaishia kabatini, hatuvifanyi kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hiyo tungepata labda mazimba au watu wenye uwezo wao wanaweza wakatupa support kwenye mziki wetu, na hiyo ni changamoto. Na changamoto zingine ndogo ndogo kama vile show zinazofanyika usiku, kukosa usafiri nini, kwa hiyo kuna mambo mengi tunashindwa kuyamudu tukiwa kama Waladi Family, sisi kama sisi, maana sisi hatuna manager wala hatuna kitu chochote, tunajiongoza wenyewe kwa kama sisi kama sisi. Upe wangu mimi na kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiria, nilikuwa natamani labda wapewe nguvu hao wasanii wa kike, yani itokee kama vile uhamasishaji fulani, maana kweli uwepo wa wasanii wa kike ni wachache. Ndio maana hata sisi Waladi Family tumefanya ngoma na wasanii wachache wa kike, hatujafanya na wasanii wengi kwa sababu upatikanaji wao kidogo unakuwa wa shida, na sisi sijui ni kutokana na majukumu ya nyumbani au vitu vingine kama hivyo.
Mimi naamini tunaweza tukabadilisha jamii, japo ndio hivyo, unajua kila mtu anapokea ujumbe kwa anavyopokea mwenyewe. Umeona? Sisi tunatoa ngoma kulingana na jamii ilivyo. Sisi tukiona unakoroga, sisi hatuwezi tukatoa. Yaani sisi lazima tutatoa ngoma ambayo tunakuelimisha, yaani tunakuweka wewe kwenye mstari ulionyooka. Umeona? Sasa wewe unavyopokea wewe mwenyewe ni wewe. Ila si ngoma zetu kweli, sisi ngoma zetu brother zote zinaelimisha jamii. Na sisi hatuimbi ngoma tu, tuimbe sisi tuimbie mademu, sisi tuimbie nani? Sisi tunaimba ngoma kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Hivyo tu brother.
Nafikiri hip hop ndo silaha kubwa na silaha pekee ambayo inaweza ikabadilisha jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu hip hop imetumika kwenye mambo mengi sana, kwenye ukombozi hata wa nchi nyingi sana. Ukifuatilia historia ya hip hop imekuwa ni ukombozi mkubwa kwa mataifa mbalimbali. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mfano sisi tuna nyimbo yetu moja inaitwa Mapenzi Pilato. Hii nyimbo inaongelea kuhusu athari za mapenzi ambayo kila mtu ameipokea na imebadilisha dunia. Umeona kweli mapenzi ni hatari zaidi ya pombe. Sawa na chai ya moto, ukiungua usilaumu kikombe. Ona kadata kwa shombe na shombe kaona mkombe, kauza nyumba kauza ng'ombe, kabak na maumivu kama kakato limi na wembe. Mapenzi sio gololi upige mtembe, wala sio boli umpeleke kipalembe, sio pamba utimbe, so madini uchimbe, wala so pesa uziperembe. Ni mkataba baina kiumbe na kiumbe. Kwenye mapenzi shetani mbona mabinti wanajiuza mpaka Mungu anatuita, shetani anatuvuta. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani ni ujumbe ambao unaendana na maisha. Kwa hiyo hip hop ni ukombozi. Hip hop ndio inakomboa yani mengi. Kuna watoto wananyanyaswa, kuna mayatima hawana makazi na hawana watu wa kuwazungumzia, kuna watu wanaoteswa kwenye majumbani, kwenye vitu vingi, yani watu wanapata shida, hakuna wa kuwasemea. Kwa hiyo muziki inaweza ikawa ni silaha ya kusababisha mapinduzi kwenye mambo yote hayo.
Ya, kazi zipo nyingi sana brother. Yaani kama kwa muda huu tulipofikia, tuna albamu yetu ambayo tumeiachia yenyewe inaitwa Mikono. Pia kuna matraki ni mengi sana ambayo yako nyuma pazia ambayo tulishawahi kuyaachiaga pia. Traki albamu yetu ya Mikono inapatikana Music Zaidi. Ukiandika Waladi Family albamu inaye kama ngoma 12, ila kuna mavitu kibao pia ndani ambayo tumejazia ni aje. Ila ngoma kama ngoma ziko 12 na ni za moto.
Kuna wasanii wote labda mmewashirikisha mbali na Waladi Family?
Ya, wako wasanii ambao tumeshirikiana nao vyema kwenye hii albamu yetu ya Mikono kama Spark Doggy, Kendi, Buba Mangi, J Dili na Buksi. Wametupa 96 pia ameshiriki pia kwenye albamu yetu. Tunawashukuru pia, walifanya kitu ambacho ni kizuri sana. Yeah.
Mnaonaje sasa maendeleo ya hip hop Tanzania kwa miaka 5 ijayo?
Tunaona maendeleo yani yatakuwa ni makubwa zaidi kutokana sasa hivi kuna mwitikio mkubwa pia wa hip hop kama Arusha. Kuna show ambazo zipo ambazo kuna ma open mic. Hiyo design hiyo yani ina maana watu watasonga. Pia kuna wanaharakati ambao wanasemea sana hip hop kama MC Dimu, au sio? Recognize really, au sio? OG, yani hivyo yani kuna wanaharakati ambao wako bega kwa bega pia.
Kwa vijana wanaoingia kwenye game ya hip hop, nikiwa kama King Ibra wa Waladi Family, na ushauri mzito sana kwao.
Naomba wauvae uhusika wa kitu wanachokifanya, kwa sababu tasnia sasa hivi imevamiwa na mambo mengi, mpaka tunaonekana tunachokifanya ni uhuni, tunakosa sapoti, tunapoteza mashabiki, mziki wetu unashuka chini kwa ajili ya kutokujielewa na kutokujitambua kwa kile tunachokifanya. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kikubwa cha kwanza, vijana wazingatie maadili kwenye kazi yao, wawe na uweledi na kazi yao, waandike mistari ya kuelimisha jamii yao, sio mistari ya kuipotosha jamii yao. Yaani tuwe pamoja nao watu wetu, tuwe na ujumbe mzito, tuandike kitu kwa kufikiria, tusiandike tu bora tumeandika. Unajua nini? Uandishi ni hisia.
Kwa vijana ambao hususan wanataka kuingia kwenye industry ya mziki wa hip hop, cha kwanza inatakiwa wajitambue, au sio? Wawe na yani akili iwe inafanya kazi kwa muda mfupi zaidi, kutokana kuna maidia ambayo wanatakiwa watu wayapate na nini. Pia mziki wa hip hop ni mziki ambao ni wa kuikomboa jamii, so inatakiwa watu wafanye vitu real, au sio? Ya japo changamoto ni nyingi, watu pia wakazie wanaotaka. Sio kwamba mziki ni jambo rahisi, kuna mambo mengi nyuma pazia, au sio? Kwa hiyo yote tu ni kukazia. Waladi Family represent. Yeah man.
Tupu naandika traki ndefu kama kuku wa kimbulu, kwanzia elfu naanza na vichuru, pua inanusa harufu harufu, kumbe mtaro kamrosti na chipsi arifu, na hiyo chipsi ina mayai ya kuku kwa kiburi, leo analiwa huku, anavyopendwa na waganga anatumana nazi kuku, ameanda mchele kanuwa mpaka na kisu.